Lazima Muislamu upate muda wa kuisemesha nafsi yako, utafakari mustakbali wako. Ibada ya tafakkur ni ibada ambayo watu wengi wameipuuza, lakini ina manufaa makubwa mno, kama wanavyosema maulama, kwa Muislamu. Ukapata muda tena, ikiwezekana kila siku upate muda unatafakari na nafsi yako, kitu gani umekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu gani kitakachokufaa wewe siku ya Kiyama, siku ambayo hiyo mali ambayo hapa duniani unaona chochote unachokitaka kufanya unafanya, lakini akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hiyo mali. Watoto wako hakuna, jamaa zako, ndugu zako, kwamba huyu yuko cheo fulani, cheo fulani, cheo fulani, hapa nina watu, hapa nina mtu, hapa nina mtu. Hayo mambo yote akhira hayatakuwepo. Siku ambayo mtu anatamani awatoe fidia watoto wake, wale wapenzi wako utatamani uwatoe ili nafsi yako ikomboe. Sasa siku kama hii lazima mtu atafakari, akae, ainongoneze nafsi yake, nini amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekufungulia wewe taufik katika amali fulani, unaona nafsi yako ni nyepesi katika ibada ya swala, basi kithirisha kuswali. Ni nyepesi katika kusoma Qur'an, basi kithirisha kusoma Qur'an. Watu wanatofautiana, kuna wengine Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia khairi katika ibada miongoni mwa ibada. Ibada ya dhikri kithirisha, ibada ya kutoa kithirisha, lakini ukiwa makini ufanye khalisan lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.